Bila kupoteza wakati tutamkaribisha mwalimu. Mwalimu uko? Nani anaongea?
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wajua mimi na masikio mazuri. Kuna jamaa mmoja pale ambaye kinyasa Muislamu sema wamechanganyikiwa. Haya, mwalimu Abubakar anasema mwanaume kamili mwenye nguvu zake, akili timamu, lazima awe na wake zaidi ya ngapi?
Na mwalimu. Wawe moja
66:1 Qur'an.
69.
66 66 Qur'an.
Haya, naikamata sasa hivi.
Mimi hata sikuwa na muda wa kumsikiliza kwa sababu chochote alichozungumza hajijui, hajifahamu, hajielewi. Hamna aya ndani ya Biblia inayosema tuoe zaidi ya mke mmoja. Ukiwa nayo itoe. Soma andiko.
Inasema, ewe Mtume, mbona?
Naam. Ehe. Sasa huyo ni mtume wao, si kweli? Huyo mtume wao alikuwa na wake zaidi ya 13. Huyo kasema ukiwa na moja wewe una nguvu, sijui wewe nini. Soma maelezo yake haraka haraka bwana.
Inasema wanawake ni wanawake tu, ni wanawake tu.
Ndiyo. Wanawake malizia.
Alafu hii dini bana inasema
Yaani kwanza Uislamu unafanya mwanamke anasema mwanamke tu.
inamdunisha yani inasema Mtume akisema katika hadithi zake
Soma andiko. Naam. Muhammad alisema katika hadithi zake
sahihi kuwa hakutokea mwanamke aliye kamili katika kila kitu tangu ulimwengu ulipoanza mpaka utamalizika, isipokuwa wanawake wawili tu, wanne tu,
Ndiyo. Jamani sikiliza, Uislamu unafundisha wanawake wote ni feki isipokuwa hawa wanne.
wanne tu,
Can you imagine? Hata mamako ni feki. Soma.
na ni mabibi zake. Inasema Bibi Fatuma,
Ndiyo. Yaani Fatuma alikuwa ni binti yake, huyo ndio kamili.
inasema Nabii Khadija
Hadija alikuwa ni mke wake, huyo ni kamili.
na Bibi Maryam
Maria mamake Yesu alisema huyo ni kamili,
na Bibi Aisha.
ambaye ni mke wake Farao kwa imani yao, hao ndio kamili. Soma haraka haraka.
Inasema basi hata hao wake zake Mtume
Hata hao wake zake Mtume Muhammad walikuwa mara nyingi wakimtesa.
walikuwa mara nyingi wakimtaabisha.
Alikuwa hana akili, alikuwa hana nguvu. We soma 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 mwalimu.
Imeisha mwalimu.
Sasa wewe nikuulize swali moja. Huyo Muhammad alikuwa hana nguvu, alikuwa hana akili, walikuwa wanamsumbua sana mpaka anahalalisha kilicho haramu, anaharamisha kilicho halali. Mwalimu, katika Uislamu mafundisho yanawachanganya wale.
Na mwalimu wangu.
Unajua kwa nini? 4:3 Qur'ani ndio naanza hivi.
4:3 Qur'an, sura ya wanawake.
Soma haraka haraka. Hii ndio amekuja akasoma hayo. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Wewe soma andiko.
Inasema hivi mwalimu wangu, aya ya 3, 4:3.
Naam. Yaani hili somo wewe kijana bado itaikana angalau kidogo. Mufti, shekhe, shekhe, soma andiko.
Wacha nikamata 4:3 4:3 4:3 ndio hii naikamata.
4:3 4:3 4:3. Inasemaje?
Inasema basi kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu wanawake.
Naam. Mwalimu hujafika Qur'ani sura ya 3. Ya Qur'ani sura ya 4.
Sura 4 nimeikamata mwalimu. Inasema na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndio.
Basi oeni mnawapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu
Ndio. Pale nukta nawaambia hawa, kama mtaweza kuwafanyia wanawake waadilifu. Kuwafanyia nini?
uadilifu.
Wanawake waadilifu. Waweni wangapi?
Inasema oeni wawili au watatu au wanne tu, na mkiogopa kuwa mwezi kufanya uadilifu,
Ndio. Wawili au watatu? Ehe. Soma vizuri. Na mkiogopa kuwa hamuwezi kufanya uadilifu.
basi oeni mmoja tu.
Swali, Waislamu wanaweza kufanya uadilifu?
Hapo sasa Mungu atuambie.
Hawawezi. Wapi mwalimu?
Na mwalimu wangu
4:129 Qurani. Qurani nasema kama hamwezi kufanya uadilifu, wewe ni mke mmoja.
126 1
Hawa hawawezi kufanya uadilifu. Qurani sura ya 4 aya 129.
anasema nanyi hamuwezi kufanya uadilifu kweli kweli, uadilifu
Allah, Waislamu wamesema hawezi kufanya nini? Kwa hivyo kama hawawezi, waoe mke wangapi?
mmoja tu.
Sasa unapiga Qurani yako wewe. Allah anasema falan tastati'u an ta'dilu baina nisa. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa ahkamu nun sakina, mbele yake na kataa. Wewe umesoma madarasa gani wewe? Kwa hivyo kwa namna hiyo hamruhusiwi kuoa wake wengi. Kwa sababu gani?
hamuwezi kufanya uadilifu. Mwalimu, kisha jameni, angalia Qur'ani inavyowachanganya.
Na mwalimu.
Muhammad anawaambia ama Qur'ani anasema Waislamu wanafaa wao wake wangapi? Wanne, si kweli? Wake wangapi?
Wanne.
Kwa hivyo Muislamu yeyote anafaa wake wangapi?
Wanne.
Haya, sawa. 33:50 Qur'ani.
33
50. Hii mada mimi nikukataza kitambo, wewe hutaki wacha. Haya, shauri yako.
50.
33:50 Qur'an.
50 nasema, ewe nabii.
Inasemaje? Ewe nabii, sasa sikiliza, yule aliyewaambia Muislamu, yani Muhammad anawaambia Muislamu mzuri kamili anafaa aoe wake wangapi?
Wanne.
Tena Qur'an sema hawezi kufanya uadilifu. Haya, sikiliza mwalimu wao.
Inasema, ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako uliowapa mahari na wanawake uliowatamalaki
Muhammad. Na wale ambao hujawaoa lakini wako chini yako na wamiliki miliki, chukua.
kwa mkono wako wa kulia katika wale aliyokupa Mwenyezi Mungu, na tumekuhalalishia mabinti wa ami zako.
Chukua. Chukua. Wewe chukua tu. Malizia, malizia mwalimu.
Inasema na mabinti wa mashangazi yako na mabinti wa wajomba zako wote achukue.
Malizia.
Inasema na mabinti wa dada zako, wa dada za mama zako waliohama pamoja nawe, na tumekuhalalishia
Ndio. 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 Haya, tulia, na tumekuhalalishia.
kila mwanamke Muislamu, Muislamu,
Tulia, kila mwanamke. Kwa hivyo Muhammad hana idadi. Kila mwanamke wanakuja wanne.
Muislamu
Hivi Muhammad hakuwa Muislamu? Basi Muhammad hakuwa Muislamu, maana Waislamu ni wanne.
mtu.
Hapo inaambiwa mwanamke wote fanya nini? Chukua. Wewe mwalimu akaja akasema nyinyi mnaoa, Yesu hakuoa.
Naam.
Wewe hujui. 20:34 kitabu ni cha Luka 34 Luka.
20
Wewe vipi?
24 30 na ngapi?
Tunazungumzia ndoa, sio Yesu. Soma andiko mwalimu.
Inasema Luka.
20:34. Ungetumia hii Biblia ile nyingine.
Ile ndio nzuri, lakini acha nisome kwa sababu nimeshaichukua.
Hii hapo, hii hapo. Na 34.
20 ngapi mwalimu? Nimeikamata 34.
Inasemaje?
Inasema hivi, Yesu akamwambia wana wa ulimwengu huu
Yesu akawaambia kwa nini Yesu hakuoa? Wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa.
kuoa na kuolewa, lakini wale inasema lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kupata ule ulimwengu ule na kule kufufuka,
Tulia, wana wa ulimwengu ufanyaje na kufanyaje?
kuoa na kuolewa.
Aya rudi katika Yohana 8:24. Wewe 24.
8
Mwalimu chap chap wewe.
8:24.
Inasemaje Yohana?
Acha nirudi hapa mwalimu. 8:24 nimeikamata.
Inasemaje?
Inasema aya 24 inasema hivi, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Naam. Naam. Yesu anasema niliwaambia. Ndiyo. Kwa sababu malizia.
Inasema 23 nafikiri nzuri sana.
Ndiyo.
Inasema basi wakamwambia, wewe nani wewe?
Basi.
Inasema
28.
28 inasema basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha.
Yesu akawaambia, yani hiyo aya hapa hapo nairuka 20, kuanzia 24 teremka mpaka 28.
Acha nianzie 21.
24 mpaka 28.
28.
24 mpaka 28.
Inasema akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu, ni wa juu,
Na mwalimu wangu. Nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Na wanaoa na kuolewa ni wa wapi?
ni wa chini, juu
Na Yesu ni wa wapi? Wewe ningetaka wewe. Oh, Yesu hakuoa. Wanaooa ni wa chini, Yesu ni wa juu, angeoa. Wewe ukija hapa tupatie aya moja ndani ya Biblia. Mwenyezi Mungu anasema oweni wake zaidi ya moja.
mmoja.
Wacha watu walioa, sijui Kaini alioa, sijui fulani. Hiyo si hoja. Akaja akasema wanawake walikuwa ni wengi, Mungu akaona haya nguruwe ni wengi tule. Knowledge. Knowledge. Wanawake ni wengi, kwa hivyo sijui nini. Haya, sawa. Tule nguruwe kwa sababu ni wengi. Lakini nyinyi Qur'an waruhusu kula nguruwe. Sasa kwa hivyo haina tatizo kwa hilo. Unaniangalia kama mimi nikupatie niko.
Na mwalimu wangu.
Mwalimu, kwa hivyo katika kuoa tumemaliza chapter, hatuna ngoma mwalimu.
Na mwalimu
4:20 Qur'an, nafikiri zimeisha.
4:20.
Chap chap mwalimu, hiyo asta hivi sawa.
Namsubiri mwenyekiti.
Haya, 4:20 hiyo siachi.
4:20 inasema,
Qur'an. Sikilizeni Qur'ani.
aya ya 20 inasema hivi mwalimu wangu, inasema na kama mkitaka kubadilisha mke,
Angalia Waislamu jamani, hao sijui wanachukuliaje wanawake. Kama mnafanyaje?
na kama mkitaka kubadilisha mke
Yaani kwamba Uislamu unabadilisha kama nguo.
ni kama ni nguo
Mafundisho gani? Eti ukitaka kubadilisha katika nini?
katika mke, inasema mahali pa mke, yaani kumuoa mke mwingine na kumwacha huyo wa zamani.
Malizia. Ndio. Yaani wewe badilisha tu. Yaani mwa zamani wakichoka naye ndio naona mpaka wa leo. Ninawaambia ukweli wa pwani, tunajuana. Ramadhani ikifika watu wanafunga ndoa sana, ikiisha hakuna nikaa.
Haya, muda. Asante Mwalimu Timothy, kwa dakika zako 10 umetumia vizuri, lakini mpaka sasa hivi bado andiko halijatoka kwamba tunaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Kwa hivyo Abubakar ndo alianza, mwalimu wa Kiislamu alianza mada. Sasa ni wakati wa maswali. Watakaoanza maswali nafikiri ni upande wa Kristo kwa dakika mbili, kwa dakika mbili Mwalimu Timotheo.
Asante mwenyekiti. Naomba mwenyekiti, kabla sijauliza swali, naomba radhi. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nione kwa ishara ya mikono kabisa, kwa furaha. Kuna jambo ambalo tuliahidiana, si kweli? Mkutano huu, hii ni siku ya 10, sawa? Naomba kwa kutoka moyoni, kutoka wapi? Moyoni mwenu, na hii kamera ikiwaonyesha, je, tuendelee ama tumalize leo? Naomba tu, mna hakika tuendelee? Haya, wangapi wanasema tuendelee kwa ishara ya mkono? Waislamu, hilo swali sitawauliza, maana huyo mwalimu wenu yeye atakuja kuwauliza. Ni kijana anatoka mbali, siwezi kumsemea tuendelee. Ikiwa yeye ataondoka, mkikosa kumgharimia, basi sisi tutaendelea, si kweli? Tena akikosekana ndipo sasa tutashukuru sana. Yaani wewe ukikosekana kuja tutashukuru sana, maana tutakuwa sasa sisi tunakwenda na hao maamuma ambao hata wajua tahiyatu lillahi hawa. Sasa nauliza swali.
Kwa dakika mbili.
Haya, asante sana kwa nafasi ya kuuliza swali. Mimi swali langu litakuwa ni ndogo tu. Hebu nisomee Mwanzo kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ni ya 2 aya yake ni ya 18.
Naam, mwalimu. Sura ya pili aya 18.
Ndiyo mwalimu.
Jamani, sikilizeni swali la mwalimu. Kesho tutapata microphone nyingine kama tutakuwa ni wenye kuendelea, si ni kweli? Ya, inasema mwalimu wangu Mwanzo 2.
Mwanzo 2 aya yake ya 18.
Anaikamata nikusomee taratibu tu bila kuweka chumvi, kachumbari, pilipili manga.
Ndiyo.
Inasema mwalimu, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Inasemaje? Bwana Mungu akasemaje? Sawa, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hivyo kulingana na maandiko pale mwanzo Mungu alipokuwa anaumba aliweka kauli ya mke mmoja. Kwa hivyo wanadamu wote Mungu alipoumba mwanadamu wa kwanza alimpatia mke mmoja. Mimi naomba akija hapa Muislamu atuambie wapi ndani ya pale mwanzo Mungu alipomfanya mwanadamu alisema muoe zaidi ya mke mmoja, na kama hakusema pale mwanzo, ukija utuambie lini alibadilisha kauli hiyo ya mke mmoja akaweka wake wawili ndani ya Qur'ani. Sio manabii walioa, manabii walioa, nitakuonyesha kwa nini. Na wengi walioa manabii, Mwenyezi Mungu walimuomba msamaha akawasamehe kwa sababu walijua walikosea. Kwa hivyo njoo utuambie wapi Mungu akaweka kauli hiyo.
Haya, kujibu dakika 3, dakika 3 kujibu.
Kujibu dakika ngapi kwanza? Tatu. Kwa haraka haraka, swali aliloliuliza yeye, mimi nimepita kitambo, nimesema Mungu amemuumba Adamu na Hawa, vizazi vyao ndio vimehalalishwa kuoa bibi zaidi ya mmoja. Hiyo mwanzo hiyo hiyo Musa anaoa wake wawili. Sasa swali linakuja, ikiwa Musa ameoa wake wawili, namaanisha wewe wacha kubisha, nipigie 18:1 Kutoka. Ona bisha.
18:1 Kutoka inasema
Sisi tunamwelekea Musa. Musa mwenyewe akapewa Taurati, Musa mwenyewe anaoa wake wawili. Sasa jiulize, je, Musa anaenda motoni, wewe unaenda bwana ndia moto peponi kwa kuwa Musa ameoa wake wawili? So, nakuuliza wewe, ukija hapo tuambie Musa mwenyewe, sisi tunafuata mwongozo. Musa akapewa Taurati, Daudi kapewa Zaburi, kaoa bibi zaidi ya mmoja. Tena piga haraka haraka 18:1 Kutoka, twende.
basi
Safi. Nipe 20, nipige 30, 29:6 Yeremia haraka haraka.
Yeremia
Yeremia. Ona bisha. Kama huwezi kutingisa ngoma mbili, sema siwezi. Simama tu hapa. Ukiwa wewe hapa mtu hapa huwezi kutingisa ngoma mbili, simama na msimamo wako, sema afya yangu siwezi.
inasema
Wanaweza waachie msimamo wafanye. Piga haraka haraka hapo.
26
Wewe unaonekana mkia wako hata kuna wewe wanaume wengine wenyewe wakifikia tu kwa mlango kwa ile pazia tayari washamaliza. Piga vitu haraka haraka.
ngapi mwalimu?
29:6 Yeremia. Kuna wanaume wengine wakifika tu kwa mlango wa pazia tayari yeye amelemewa.
29:6 Yeremia inasema
Sasa utasema nini? Na kuna hawa tayari mtu akilala na mwanamke mmoja tayari, ndio maana hata kuamka kwenda kazi tayari anahisi uchovu, wewe utamweka wapi? Lakini kuna vidume vilitingisa ngoma zaidi ya moja. Twende haraka haraka huko.
oweni wake
Sikiza Mungu alizopozungumza. Mimi nimesema baada ya kizazi, baada ya Musa na vizazi vyao, baada ya Musa wanaume walikuwa tayari wanauliwa, yani wanawake wakaongezeka. Si enzi za Yesu, Herode akawa anaua wanaume anawacha wanawake. Unaona, ndio wanawake wakaongezeka. Mungu aliposema oweni wake kumi, sasa nipigie 21, 21:10 Kutoka.
Kutoka 21:10
Sikiza sasa swali linajibiwa kitaalamu. Ikiwa kweli unaweza kutingisa ngoma, haya sikiza hiyo haya.
inasema
Kama huwezi kutingisa hiyo ngoma, ndio aya inakuelekeza. Piga vitu.
kwamba ajitwalie mke mwingine,
Sikiza, Mungu anapea qualification kwamba mtu akioa mke mwingine, kwanza
chakula chake huyo ni nguo zake na ngono yake.
chakula chake mtu huyo na nguo zake na ngono yake akiwa naweza. Kwa hivyo bado qualification imerudi kwa afya. Twende.
Pia anasema hatampunguzia
Aha. Hata mpungukiwa kweli wewe utaweza kutingisa kuwa hutampunguzia. Owa, twende.
muda.
Sasa si umejibu. Ukiwa wewe jibu nimesema kwa chakula chako na ngono yake na mavazi yake, ukiwa utamtimizia, tingisa ngoma kisawa. Swali langu mimi nauliza ama
Asante Bwana Abubakar. Na ujaribu msikivu unapoulizwa swali. Njoo ulize swali, uenda wapi tena? Abubakar, hauna swali? Njoo. Hajani. Ah, sawa.
Swali linajibiwa pande zote mbili, kwa hivyo ni dakika zetu tatu, alafu ndio aulize swali. Asante sana. Mimi nimeuliza swali ndogo tu. Mwenyezi Mungu wapi? Wacha manabii walioa. Mimi nimeuliza wapi Mungu alihalalisha ndoa ya zaidi ya mke mmoja ndani ya Qur'ani au ndani ya Biblia? Lakini alipokuja hapa akasema Daudi akaoa, Musa alioa. Sijaulize. Na Waislamu wanapenda hizi vitu sana. Unajua, hebu kwanza mwalimu nisomee Qur'ani 33 aya yake ya 50.
Naam.
Tuweke vitu
53 aya ngapi?
Aya yake 50.
Aya 50 inasema Qur'ani 50
Ndio. Walitoa wapi hizi mambo hawa? Alafu unaona mtu mmoja sasa, huyu akioa mke wa pili kama ako hivi atakuwaje sasa? Kama yuko hivi saa hizi alafu aoe wa pili itakuwaje? Leo Waislamu acheni vituko bana.
mimi naomba hata imada kesho tuirudie.
Mimi ikiwezekana tarudia.
33:50 inasema mwalimu wangu, ewe nabii, tumekuhalalishia Muhammad, tumekuhalalishia wake zako
Inasemaje? Ewe nabii, angalieni huyu ni nabii wa Mungu eti eti sasa huyu nabii wa Mungu anaambia tumekuhalalishia wake zako.
uliowapa mahari yao, na wanawake uliowatamalaki kwa mkono wako kwa wakulia katika wale aliyokupa Mwenyezi Mungu, na tumekuhalalishia mabinti wa ami zako
Ndiyo, sawa sawa, ndiyo, sawa. Kwanza mabinti za wami zake ni halali,
na mabinti wa mashangazi yako
binti wa shangazi zake Muhammad anapita nao, mabinti wa wajomba zake anapita nao, mabinti wa dada.
na mabinti wa wajomba zako na mabinti wa dada za mama zako
Wewe sasa ukiwa dada ya kabila hizi za kina Waislamu ujichunge sana, anapita na kila kitu, teremka.
waliohama pamoja nawe, na tumekuhalalishia kila mwanamke Muislamu.
Ndiyo nini kila hao watu ni hatari, waogopeni mkiwaona. Alafu wanadunisha wanawake hao watu, sijui kwa nini. Laiti tungekuwa na Bulughul Maram hapa. Mwalimu amekuja akaanza kusema, akasema Musa alioa, Nabii Daudi alioa, lakini kuna kitu kimoja mimi nimuuliza.
Nipo.
Hebu kwanza nipigie kitabu cha Zaburi 69 aya yake ya kwanza.
Zaburi 60 na ngapi eti?
69 aya yake ya kwanza.
66.
9 69 9 9.
Oh, 9 69 69 69. Inasema 69 mwalimu 60, aya ngapi?
Inasema aya ya kwanza kabisa, E Mungu uniokoe, maana
Ya kwanza, e Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu.
teremuka.
Nitazama
Huyu ni Nabii Daudi anamuomba Mungu msamaha, anasema tazama,
nitazama katika matope mengi pasipowezekana kusimama.
ndiyo sawa.
Nimefika penye maji ya vilindi,
Amefika katika maji ya bilindi, Daudi anaomboleza, anamlilia Mungu.
mkondo wa maji unanigarikisha.
Ndiyo sawa.
Nimechoka kwa kulia kwangu, koo
Mungu amechoka. Nani? Daudi anasema amechoka kwa sababu, yaani roho ya Daudi imechoka kwa sababu ya dhambi alizokuwa nazo katika kuoa wake wengi.
yangu imekauka. Bwana muda
Anaoa hapa na hapa. Daudi anaomba msamaha, anasema Mungu nisamehe. Kweli walioa, manabii wengine walioa, lakini Mungu hakufurahishwa na kitendo hicho, ndio maana wanamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Nikirudi nitakuonyesha.
Haya, Bwana Abubakar, wakati wako wa kuuliza swali.
Swali langu nauliza vizuri kabisa.
Karibu.
21 tunamuuliza Musa mwenyewe 21 21:15 Kumbukumbu ya Taurati. Musa akapewa Taurati, sasa tuepee mwelekezo.
Inasema 21
Safi. 15 Kumbukumbu ya Taurati.
inasema akiwa mtu yuna wake wawili,
Safi. Safi. Mungu mwenyewe, kwa kuwa watu walikuwa wameoa wake wawili na Mungu anajua kuna watu wako na wawili, akasema akiwa mtu yuko na wake wawili, mmoja ampenda, safi, aha, safi safi, na asiyempenda, twende safi, twende
mmoja ampenda, mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na wote wawili, na yule mzalia wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo atakapokuwa ya kwamba
safi, aha, ndipo atakapokuwa anawarithisha watoto wake haraka haraka, warithisha watoto wake, aha, aha,
siku atakayomwadhirisha wanawe alivyo nayo, asimweke mwana wampendaye kwa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana wasiyempenda.
ampendaye, safi. Sasa swali langu kwanza nauliza hivi, Mungu anasema akiwa mtu yuko na wake wawili, hii amri ilikuja moja kwa moja kwa Musa. Je, huyo Musa alikuwa anasingiziwa ama yani huyo Musa alikuwa anaambiwa mtu mwingine, ama huyo Musa mwenyewe tayari hii amri ilikuwa bado inaelekea kwake? Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, swali nafikiri umelisikia Bwana Patrick mwalimu.
Asante sana bwana.
Karibu dakika 3.
Naam, asante sana bwana mwenyekiti.
Sasa kama haya ndio maswali kumaanisha imeeleweka mada.
Ana
Wameelewa mada. Mwalimu hapo hapo amemalizia.
Hapa hapo tu nilijua huwezi kwenda kwengine.
Hapo hapo. Hapo hapo.
21.
21:15.
Hey, okay, 21:15 inasema akiwa mtu yuna wake wawili.
Ndio. Akiwa mtu yuna wake wawili. Sasa Biblia inasema akiwa mtu yuna, imesema awe wake wawili.
Wake wawili.
Imesema Musa alikuwa na wake wawili. Yeye amekuja akaisingizia Musa alikuwa anasingiziwa. Nani amesema alikuwa na wake wawili? Au Kiswahili ndio kimekushinda kuelewa?
Mwalimu,
Akiwa mtu ana wake, sio kusema alikuwa na wawili.
wawili.
Ehe, ndio hapo hapo.
Haya, hapa 18. Hapa hapo 18. Mtu akiwa na mwana mkaidi,
Mtu akiwa na mwana, sasa mtu akiwa na mwana mkaidi, Mungu amemwambia yule mwana awe mkaidi.
Mungu ndiye amemwambia awe mkaidi.
Akiwa mtu ana mwana mkaidi, Mungu amemwambia awe mkaidi. Hapa Mungu hakusema Musa aoe. Hiyo hiyo Torati inasemaje? 17:17.
17:17 mwalimu, Torati.
Ndio. Maana yeye alianzia huko nyuma nyuma, alianzia mbele akawacha huko nyuma. Inasemaje?
Wala asijizidishie wake,
Nini? Huyo Musa basi Mungu anasema asijizidishie wake.
ili moyo wake usikengeuke.
Sawa, hiyo hiyo ni kumbukumbu la Taurati uliyosoma. Mungu anasema asifanyeje? Asijizidishie wake.
Wake.
Sasa Mungu anasemaje kuhusiana na ndoa? Hakuna mambo cha kiuno, sijui ngoma hapa. Maana kijana kila akija hapa ngoma, kila akija wewe unaona kama anaweza ngoma huyu.
Mwalimu,
Kila akija hapa ngoma, ngoma.
no, nimemwelewa kijana mdogo, ndo kwa sababu havai kofia, huwa havai kofia.
Ndio manake. Sasa mwalimu, hapa hamna cha ngoma.
Na
Mungu anasemaje? Waibrania 13:4.
Waebrania, huyo kijana mzuri tu.
13:4.
Waebrania ngapi mwalimu wangu?
13:4.
13.
Waislamu ndio wamemharibu kijana, lakini kijana mzuri sana.
Kijana mzuri.
Inasemaje?
13:4 inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote,
13:4. Ndoa na iheshimiwe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi nini?
na malazi yawe safi.
Mungu anasema ndoa na iheshimiwe, hakuna kwenda. Hebu kwanza, alafu kwani huyu Mungu wenu ana upendeleo vipi? Yaani hawapendelee wanaume waoe wanawake wanne, lakini ikifika kwa mwanamke anaambiwa mmoja. Kwani huyu Mungu wenu ana upendeleo kwa wanaume peke yake?
Wacha nikwambie mwalimu, hii mada wanawake wa Kiislamu wanaipenda sana.
Sana, kwa sababu mwalimu umenikumbusha kitu.
Maana nani anapenda mtu Nipo. Ngapi?
4:4:3 Qur'ani, nipe mchuzi wake.
4 3. 4 3.
4:4:3 maelezo yake.
Asante. 4 4 4 3 mwalimu wangu.
4:3 maelezo yake inasemaje?
Nasema maelezo sio? Nasema hivi mwalimu, maelezo.
Ndio.
Wanavyoni wa nasema inampasa kuzingatia kuwa aya engawe inatoa ruhusa
Aya hii angawa inatoa ruksa hiyo ya 4:3, ndio
mtu kuoa mke zaidi ya moja, ni sharti awafanyie insafu,
ni sharti awafanyie insafu,
awagawie haki zao kwa usawa.
ndio.
Kwa hivyo mtu yoyote anayetumia vibaya ruhusa hii kwa kuoa mke zaidi ya moja bila kufanya insafu atakuwa anajaribu kumhadaa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo mtu yeyote kwa kuoa mke zaidi, ndio anamwandaa Mwenyezi Mungu. Ukioa zaidi ya mke mmoja unajaribu kumwandaa Mwenyezi Mungu. Alafu kuna hapo hapo mwalimu.
Haya, muda muda.
Haya.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wangu hapa ameniambia mkutano unaendelea, na nimeomba ruhusa kwa mwalimu wa Kiislamu. Sisi ni waadilifu sana, by the way. Sisi hatufanyi mashindano kwa sababu tunajaribu kuona kama mkutano unaendelea, si ni kweli? Kwa sababu hatukuleta mashindano. Mikutano mingine ikifanya watu hugombana, sisi hatugombani. Huyo mwalimu na nyinyi Waislamu, sisi ni binadamu kasoro imani, si ni kweli? Kwa hivyo hata tukiendelea inakuwa ni bora zaidi tuonyeshe watu watakaokuja kwamba mikutano haifanywi kwa ngumi wala kwa matusi, si ni kweli? Inafanywa kwa kutumia nini? Vitabu. Kwa hiyo msiweke chuki katika roho zenu tafadhali. Sisi sote Adam ni imani tofauti. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya dibeti na Wakristo ndani ya msikiti wake Madinatul Munawwar pale Madina. Wakristo walikuja kutoka Najirani, akakaa nao akafanya debate. Sasa nyinyi Waislamu mngekuwa kweli mnamfuata Mtume, mngemgharimia huyu, kwa sababu Qur'an inasema nini? Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Nyinyi mbona msifuate Mtume? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir. Vipi nyie mnapinga Qur'an? Msimamieni mwalimu, twende majuma mawili tufikishe ujumbe. Sisi tupo Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Jana Mimi leo mnifanyie hisani moja. Jana tulichukua ile meza, si ni kweli? Mnaiona ile pale kwa brother yule anatudai shilingi 1400. 1400 yule pale. Na hata sitaki nipewe. Mnaweza mkakusanya mpewa mtu pale tunapotoa moto pale wa stima. Basi tupate tu 1400 tumpe ndugu yetu, si ni kweli? Itakuwa bora zaidi. Na kesho tupo, mada ni ipi? Nani kampa Muhammad utume? Umeeleweka? Yaani kesho tupo, nani kampa Muhammad utume? Na kama nyinyi Waislamu mnashindwa kumlipia huyo, tutamlipia sisi na tumbatize baadaye katika jina la Yesu Kristo. Ataka hapa hapa na mkimuona mjua amekaa kwa gharama ya nani? Ya Wakristo. Na baadaye katika jina la Baba wewe Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haya, naomba tufanye mchango ama tufanyaje? Chap chap, mwalimu ajibu, si ni kweli? Hebu tuchangamke, shilingi 10 tumalize hii, tulipe. Sisi hatuna nguvu. Hatuna nguvu jameni, ni nyinyi. Niliwaambia tangu zamani, kazi hizi hatuna kazi, ni nyinyi. Hii tunafanya kazi ya Mungu. Tufikishe 1400. Zihesabiwe, zipelekwe pale pale kwa mwenye meza. Maana ule bwana ametusaidia sana, yule mwenye ndugu mwenye kuuza nani pale, mwenye kutupa stima ametusaidia sana. By the way, zitafika tukijikakamua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Zitafika. Waislamu, wewe zungumza na Waislamu wenzako, uone kama watakupa nauli ama kesho unaondoka. Maana waliposikia nauli wanaondoka. Wakristo zidini kuleta kwa jina la Yesu.
Inshallah kama pengine kuko na Waislamu pia tunaomba sadaka kutoka kwenu inshallah. Baada ya hapa pia sisi tunataka sadaka kwa sababu wenzetu hao wanapeana sadaka, kwa hivyo pia sisi tunaomba sadaka zenu inshallah. Kwa hivyo naanza dakika, hesabu dakika. Ha? Sawa. Tunaomba sadaka kutoka kwa Waislamu pia sisi. Kama Wakristo venye wanawasaidia Wakristo wenzao, pia Waislamu tunaomba mtusaidie sisi ili tupate kuendelea na hawa, na kama pengine hamtaki pia tuwe hapa, basi sisi tunaachana nao. Manake mada ziko nyingi, mada ziko 34.
Mwalimu, nitakukatizia sasa.
Manake sisi katika hizo mada kuna kati ya Wakristo, yani kati ya mashehe, yani kati ya mashehe na wachungaji, kina nani watumishi wa Mungu, hizo mada zimo.
Mwalimu, mimi nitakukatizia kidogo. Wakristo, mkutano unaendelea, si ni kweli? Tutakwenda tu pale kwa serikali, kibali kina haina tatizo. Maana serikali ikiona tunadumisha amani ndio inapenda, si ni kweli? Huyo mwalimu tumkubali aondoke ama tufanyeje? Kwa sababu subiri kidogo, Waislamu umeona tulipogusa pesa wameondoka. Wamefanyaje? Na sisi tunamhitaji atufundishe kwake, tunafanyaje? Tufanye nini? Unajua nini? Unaweza ukashtuka kivipi? Yesu Kristo aliye hai alikuwa akiwalisha watu wote. Si ni kweli? Anawalisha wote, hata waliomsulubisha. Tuko pamoja? Biblia inasema huyo si adui, lakini sikia Biblia inasema wanapewa pesa, wanapewa pesa. Asante sana bwana. Mimi nashukuru kwa niaba ya Waislamu. Angalia Yesu anavyosema, na huyo sio kwamba anatoa haya kwa sababu huyo. Muombee adui yako. Huyo si adui. Akiwa na kiumpe nini? Maji. Tuko pamoja? Huyo tunamhitaji sisi, nyinyi hamjui. Huyo ni kijana wetu, alikuwa ni Mkristo. Alikuwa sasa sisi tukimweka karibu, si ndio? Jamani, hamtaki aokoke? Hamtaki aokoke? Wangapi wanasema asiondoke?
Isaya
Haya, huyu amekuja akabambanya. Tunaenda katika yani tunaenda katika kaumu hii. Je, Mungu aliona kupitia mitume wake kuwa wanawake watazidi zaidi ya wanaume mpaka wanaume wawe watahalalishiwa wake zaidi ya mmoja? 4:1 Isaya. Hiyo ulikuwa hujaona. Mimi nimewacha kama kiraka nikajua utapita pita huko, lakini tamalizia na hii. Twende sasa.
Inasema na siku
Safi. Wajiulize saa hii kuko na magavana wanawake. Haya, mwanamume ni mwanamume mgani katika huyo gavana atamlisha?
Kwa nini? Kupitia Isaya. Sasa kinywa cha Isaya alitabiri zamani kuwa wanawake watakuwa na uwezo wao, lakini wanaume ndo hawatakuwa na uwezo. Kwa hivyo wawaoe wapi? Mmoja Isaya.
Inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mmoja,
Safi. Na siku hiyo wanawake, sikiza, Isaya anasema wanawake saba watamshika mwanamume mmoja.
wanawake saba watamshika mtu mme mmoja,
Aha. Yani wanawake saba wenye uwezo wao watamshika mwanamume mmoja wakisema, tutakula jameni chakula chetu sisi na kuvaa nguo zetu wenyewe,
wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako,
lakini wewe uwe ndo unatutimizia mahitaji yetu. Inamaanisha usiku na mchana tukihitaji unatutimizia. Ndio maana sahi magavana wanawake bado wanahimili wanaume ambao hawana kitu.
utuondolee aibu yetu.
Kweli uongo? Kwa ndio maana kuna wanawake ni makansela lakini wanaishi na wanaume ambao ni maskini. Kwa sababu gani? Waitwe tu huyu ni mwanamke wa mume fulani. Unaona hiyo malizia kwanza. Anza vizuri.
Inasema siku hiyo
Safi. Siku sikiza, Isaya alijua katika zama hizo, na sasa watu wako na pesa zao. Siku hiyo
wanawake saba watamshika mtu mme mmoja,
wanawake saba watamshika mwanamume mmoja wakisema,
wakisema, tutakula chakula chetu
tutakula jameni chakula chetu, hata kama ni kujenga watajenga kwa ajili yao.
na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako.
Safi. Lakini tuitwe tu kwa jina lako wewe, yani wewe tuitwe tu, yani sisi tuwe tukihitaji mahitaji ya ndoa unatutimizia. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tumekwenda vizuri. Wajua, katika juma hili kama tutakuwepo, kuna mkutano utakuwa mzuri hata vile mnavyofikiria. Unajua kwa nini? Tumefundisha mambo mengi, lakini miongoni mwenu kuna watu wana maswali, ama sivyo? Kwa hivyo kama tutajaliwa kuendelea, tutawapatia nafasi, tutatenga karibu siku ngapi za watu kuuliza tu maswali. Lakini kiongozi wangu ana jambo la kusema, tafadhali naomba useme kitu, msiondoke, tufunge jameni kwa maombi.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo, haleluya.
Amina.
Tuko hapa kuanzia kesho wiki nzima. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, hatutakuja kuchelewa. Saa 10 tuko hapa. Na mwalimu, unajua sisi huwa hatupangi namna hii. Tukianza kitu tunaanza kitu ambacho ni cha nguvu. Kwa hivyo spika zinakuja kesho, tunataka kieleweke, kieleweke mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu, kaa hapo nifungulie aya moja tu katika Biblia.
Amen.
Ayubu 11 anzia 2, nasemaje?
Ayubu 10 na
Unajua Waislamu wamejaa maneno papara papara, ngoma sijui nini. Ayubu anasemaje?
Ayubu ngapi mwalimu wangu?
Naam.
Ayubu
Oh, tingisha. Ayubu 11 fungu la 2.
inasema, je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Naam. Je, huu wingi wa maneno ya Waislamu, tingisha ngoma sijui, usijibiwe?
Na mtu aliyejaa maneno,
Na mtu aliyejaa maneno, je,
je, ahesabiwe kuwa na haki?
ahesabiwe kuwa na haki? Na hapa anadanganya tukiona. 3.
Tatu nasema mwalimu wangu, je, majivuno yako yawanyamazishe watu wawe kimya,
Naam. Je, majivuno yako yawanyamazishe watu wawe kimya?
nawe hapo ufanyapo dhihaka?
Unapofanya dhihaka hapa, unajua huu mkutano, ndugu wasikilizaji, ni mkutano wa heshima. Unapokuja hapo, wewe ni mwalimu, tunza ulimi wako. Sasa ukitajia hapa watu wazima ngoma ngoma, huyu kijana hata anashangaa ana ngoma gani huyu? Hata wamama wanamshangaa. Kwanza labda hata hajaoa, lakini kuongelea ngoma ndiye anajua. Kwa hivyo tunamtaka hapa kesho, yeye atakuwa ni ubao, Waislamu wasome wamuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karibuni kesho kuanzia saa 10 tuko hapa, tutaanza na maombi, na sababu ni mkutano wa Wakristo, tutaweka kwaya iimbe tukiwangojea Waislamu wakuje na mahubiri yataendelea.
Amen.
Mungu aweze kuwabariki sana.
Amen. Asante sana kiongozi, maneno mazuri sana. Wakristo tuombeane, na mimi nawahimiza jambo langu la mwisho, kuwa na umoja. Mnajua umoja? Mnaujua umoja? Tumeshindwa kwa muda mrefu kwa sababu ya umoja. Sasa ukitaka kujua tuna umoja, mimi naomba pigeni hatua tuombe.
Sogeeni hapa karibu na mimi.
Ilikuwa live lakini sasa bundle zitakata.
Huo ndio umoja nakusudia, hata walioko mbali katika jina kuu la Yesu Kristo.
Nilikuwa live.
Wakristo, wacha niwaambie siri moja. Siri ya sisi kueneza ujumbe wa Mungu ni umoja. Ni nini? Lakini umoja huu hautapatikana mpaka turudi ndani ya nini? Maana hatuna kiongozi mwingine isipokuwa nani? Yesu Kristo aliye hai. Ukiwa una tatizo lolote, ondoka kwenye mazoea, fuata Biblia. Kwa hivyo nawashukuru sana jamini, mmefanya jambo la busara. Hii ni siku ya 10, tulikuja hapa kidhikidhiki, hatukujua tutafanikiwa mpaka leo, lakini Mungu ni mwema. Hata mkiona tukija na magari, wakati mwingine unakuja gari unaangalia mpaka ilikuwa jana, namwambia kiongozi, bwana hii limeisha, nimekwama nalisukuma. Lakini ikija hapa anasema hatuna hela, lakini ukiwa na Yesu Kristo aliye hai anakutosha. Hata kama huna fedha mfukoni, tembea ukijua Yesu yuko hai. Amen. Omba. Tatizo lolote ambalo unapitia, fanya nini? Omba. Wewe ni mgonjwa, omba. Hauna kazi, omba. Usizoee kuombewa. Sio, inaeleweka? Usizoee kuombewa. Anytime kama utazoea kuombewa, wewe utamfanya yule anayekuombea kuwa mganga. Mimi nimekuwa imamu, nimefanya kazi ya uganga, najua. Hata ukikohoa utampigia simu, pastor, nimekohoa sampuli nyingine si nzuri. Maanake unamfanya kwa nani? Make sure wewe mwenyewe unaomba. Mnaelewa? Hata ukiwa unasikia umefika ukutani, ingia pahala fulani, mwambie Yesu, ukweli mimi nimeshindwa, lakini kwa sababu uko ndani yangu sitaki nishindwe. Usiombe mambo marefu. Wacha tamka point. Tamka nini? Point. Mwambie Mungu, miaka imekwenda, sina kazi, barabara hii sipiti kwa sababu ya madeni na sikupenda kwangu. Yesu, sema neno kuanzia leo, mimi nataka kupita barabara hii.
Zingine hao mwazitoa nyinyi, mwazitoa nyinyi.
Yesu atasema neno. Tuko pamoja?
Zile zile Muislamu ambaye simama hapa anaongea, mwazitoa toa sana na mzionyesha.
Yesu, nimekosa nini? Mbona kila nkiomba zinajibiwa? Lakini kila maombi ukiomba lazima tanguliza kuomba msamaha.
Hakuna hata moja yenye inatolewa. Ingia vizuri utaona zote ziko pale.
Tubu dhambi zako, amen. Hakuna kitu kinazuia maombi kama kutubu nini?
Anwari nani, kila mtu mwenye yuko hapa utaziona zote ziko.
Tubu dhambi.
Wale waajiri walikuwa wanaangalia nini pale sasa, wale wawili walikuja pale kuangalia.
Usije ukafikiria wewe ni mtu mkamilifu. Yesu anasema ninyi mkiomba
Wakakuonyesha nini pale?
Wenye alikuja kwa
salini hivi, Baba yetu.
Pale sasa walikuja wote wawili pale na
Katika hiyo sala amesema nini?
ilikuwa niko live kwa YouTube.
Utusamehe nini?
Nilikuwa YouTube watu wanachangia kwa live, ndio kawaida kwa sababu bundles zilikuwa zinaisha.
Kama na sisi. Hapo kuna point. Kwa hivyo mimi nawaambia, na ushuhuda mkubwa sana wa kuambia, mimi nimepitia mazito, singekuwa nahubiri.
Sasa ikawa ameniweka warning kuwa ni ninunue bundles ndio niongezee, ndio ni kawaida.
Hawa walimu hawa wananijua sana.
Wakasema basi kama imeisha bundles kwa YouTube ilikuwa live watu wanaona, nirudi huku.
Hata wakati mwingine wakiona nahubiri wanasema huyu ni binadamu. Lakini si kwamba nasema hivyo mnisifie. Nawapatia changamoto, mzoezeshe magoti, inua mikono, mlilie nani?
Sasa ilikuwa tumekuja kushauriana kwa sababu ilikuwa ina hang, lakini hakuna mtu ambaye anatoka.
Mwanadamu hataki kutukana. Sisi tunatukanwa, tunasomewa. Nenda kwa mitandao, YouTube yangu simunayo, unaandika tu Ex Imam TV, angalia matusi ambayo natukanwa. Lakini namwambia Yesu, wenye kunitukana waonekanie, maana mimi nilikuwa kama wao, lakini hawajijui. Amen. Ondoa hasira katika moyo wako, utabarikiwa. Ondoa chuki katika moyo wako, utabarikiwa. Ondoa kusengenya katika moyo wako. Tumeelewana? Ondoa kunungunika. Usimuwadhie mwenzako mabaya kila dakika. Mwenzako kila, huyo bwana mbaya, huyo mimi simpendi. Hata akikosea mwambie Mungu, huyo ni mtoto wako, msamehe. Utaona njia zako zinakwendaje. Anytime kwa mtu wa kulalamika, Mungu aweza akakufungulia milango. Tuko pamoja? Hata sisi ambao ni wazee, nyumba ambazo zina mke na mume, ikiwa mnaishi kwa ugomvi, hakuna ndoa, hakuna riziki, hamtakula. Lakini mkiwa na amani na furaha, hata mkinywa maji, unaona kila mtu anatabasamu. Amen. Kwa hivyo mjifunzeni. Asante sana mwalimu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Naona raha Mkristo kama huyo kujinyima si jambo la rahisi jamani. Si mnaona? Si rahisi kuonyesha watu wanajua kazi tunayofanya. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Mimi nawashukuru sana. Tunaondoka tunaomba, nimeandika vitabu vipo. Kwa nini acha Uislamu? Shilingi 200 vinasaidia pakubwa sana. Mada zote ziko kwenye kitabu kimoja, sababu za Uislamu kuenea vipo. Unaponunua unatusaidia. Sipendi kusimama kwa uwanja huu niwe nikiombaomba, sipendi. Mimi sipendi. Tuko pamoja? Hebu tuombe kwanza mwalimu, kama watachukua watu wa Mungu sawa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tumesimama na watoto wako ambao wana mizigo mbalimbali. Hakuna anayetujua isipokuwa wewe. Maana ulipotujua ukasema mwanao Yesu Kristo ashuke afe kwa ajili yetu sisi ili tukombolewe kutoka katika giza.
Naomba kwa unyenyekevu bila kulazimisha, Jehova, miongoni mwetu kama kuna yule ambaye ni mgonjwa, ameteseka na magonjwa, madaktari wameshindwa, ameombewa mpaka haone mabadiliko, na kuomba bila kukulazimisha katika jina la Yesu Kristo Mfalme, jioni ya leo akitoka katika viwanja hivi aone muujiza wa uponyaji. Hata kama amekata tamaa, naomba umponye katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mfalme, yule ambaye kwao wamerogwa mpaka wasema huyo basi tumemaliza, Yesu, jina lako linatosha. Hakuna uchawi juu ya mtoto wako, hakuna uchawi juu ya binti yako. Ninaomba nasambaratisha uchawi juu ya mtoto wako aliyoko hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtoto wako ambaye ana madeni, mlipie madeni. Yule ambaye hana chakula, mpe chakula. Yule ambaye kwamba anataka kuolewa makoa, mpe mme mzuri, mke mzuri. Yule ambaye kwamba biashara yake hajui anafanya nini, hiyo biashara ibariki Jehova. Yule ambaye kwamba mfalme watoto wake hawasomi ama yuko shuleni mtu mzima ana karo, mlipie Jehova aliye hai. Yule ambaye watoto wake wanavuta bangi, wanakunywa unga, Baba, katika jina la Yesu Kristo watembelee watoto wake. Ninafunga mapepo kuanzia leo kwa mamlaka yako, maana unaweza Jehova, unaweza Yesu. Sisi hatuna tashwishi kwamba utatenda. Kuanzia leo tutakuwa tunaombea watu wako na kila mmoja apokee muujiza wake. Ikiwa kuna mtu ametoka nyumbani kwake leo akiwa hana amani, mrudishe akiwa na amani. Jina lako litukuzwe, ni katika Yesu Kristo tumeomba, amen.